بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia باب قول الله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. Na tukasoma baadhi ya adilla na maelezo yake, tukafikia قول المصنف رحمه الله قال: وقوله إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. تمام الآية: فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إنما يعمر مساجد الله، حقيقة wanaoamirisha misikiti ya Allah, ay inma tastaqimu imaratuha bilibadati wat-ta'a, huwa sawa kuimarisha misikiti kukiwa katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Msikiti kama tunavyotaja mara nyingi sio mawe na simiti na mchanga. Msikiti ni kwa ile kazi inayofanywa ndani yake, iwe itaamirishwa misikiti kama ile na ibada mbalimbali, kuanzia ibada ambayo ndiyo sababu ya kujengwa misikiti ya kusali swala tano, kadhalika ibada ya watu kufundishana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika misikiti, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam: wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum. Akataja fadhila hii kubwa kwa wale watakaokaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na nyumba za Allah ni misikiti, imenasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili kuitukuza misikiti. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hivyo misikiti huamirishwa na ibada na taa, watu kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, majumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha yatukuzwe, watu humsabbih ndani ya majumba hayo, humsabbih Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Kwa hivyo Huku ndiko alikokusifu Allah subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajid Allah man amana billah, mpaka mwisho wa aya. قال تعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة. Hakika wanaoamirisha misikiti ya Allah ni wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Na hapa yaingia ndani yake kila kitakachotokea baada ya mauti, yote yale yaingia katika iman bil yawmil akhir, yale yatakayojiri kwa yule anayefariki katika kaburi lake, kuamini kuwa kuna malaika watamuuliza maswali, kuamini kuwa kaburi imma ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto na mengineo. Mambo ya kuamini hisab, mizan, mpaka mwisho. Yote haya yaingia katika al-iman bil yawmil akhir. Wa aqama as-salata wa ata az-zakah, na wakasimamisha sala na wakatoa zaka. Wa aljami'ina lilkamalati alilmiyati walamaliyya. Kwa hivyo wanaokusudiwa hapa man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah ni wale waliokusanya sifa hizi za ukamilifu, ukamilifu wa kielimu na ukamilifu wa vitendo. Walam yakhsha illa Allah, na wala hawamchi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Al-khashyatu hiya al-makhafatu wal-haiba. Khashya ni mtu kuogopa, kuliogopa jambo fulani au kumuogopa fulani. والمراد بالخشية هنا، نهاب خشية نقصدية أي خشية التعظيم والعبادة والطاعة، ni khashya ya kuadhimisha, ni khashya ya ibada na taa. Na hii hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Amma al-khashyatu al-jibiliyya ka khashyati al-mahadhir ad-dunyawiyya fala yakadu ahadun yaslamu minha. Ama hofu ya kimaumbile, kama mtu kuogopa mambo ya kuhofisha ya kidunia, takriban hakuna mtu asalimika na jambo hilo. Kwa mfano, mtu yajiweka mbali na moto akiogopa kule moto waweza kufanya nini? Kumchoma. Au amemuona mnyama hatari anayevamia watu, kama mfano simba. Bila shaka katika maumbile ya mwanadamu akimuona mnyama kama yule yuogopa. Sio hofu hii inayokusudiwa hapa. Hapa yakusudiwa hofu ya ibada, hofu ya kuadhimisha, hofu ya taa. وينبغي أن يخشى في ذلك كله قضاء الله وتصريفه. Katika yote haya atakikana aogope yale anayoyapitisha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ndiye anayepeleka mambo yote ulimwenguni. Hivyo amuogope Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwisho wa aya ikatimia, fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, basi huenda hao wakawa katika waongofu. Fa'asa ulaika almuttasifuna bihadhihi as-sifat, huenda wale wanaosifika na sifa hizi zilizotajwa katika hii aya, an yakunu minal muhtadin, ay ulaika humul muhtadun, maana yake ni kuwa hao ndio waongofu. Kwa nini? Wanaoviona wasema wa kullu asa min Allah Fahiya wajiba. Ikija asa huenda katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake lile jambo litakuwa, wala haimaanishi kuwa pengine waweza kupata au wasipate. La, ikija katika Qur'an asa, maana yake ni kuwa lile jambo litawajibika kwa mtu kama yule. المعنى الإجمالي للآية: لما نفى تعالى عمارة المساجد المعنوية بالعبادة عن المشركين في الآية التي قبلها، alipokanusha Allah subhanahu wa ta'ala kuimarisha misikiti kwa maana, sababu kuna kuimarisha misikiti kwa aina mbili, hisi na maanawi. Hisi ni kule watu kujenga ile misikiti na mawe na simiti na michanga mpaka ikainuka ukaonekana ule msikiti ni mzuri kabisa, kama ilivyo leo. Alhamdulillah, watu hawafanyi taksir katika kujenga misikiti, jazakumullahu khairan. Bali ikafika katika alama za kiyama, yatabahauna bil masajid, watu wakawa wajivuna, kila mmoja sema msikiti wangu ni mzuri zaidi. Na hii ni imara hisi, sio imara maanawi. Na kuna wengine leo wafanye upungufu na jafaa mpaka kuona kuwa hakuna haja ya kujenga misikiti. Wako watu wazungumza wasema kuwa ya nini misikiti iliyoko yatosha. Lau kama ingelikuwa misikiti iliyoko ni ya ahli sunna ingelikuwa yatosha pengine, na pia tungesema haijatosha hivyo. Lakini ikiwa misikiti ni ya ahlul bid'ah, basi kuna haja kubwa ya kujenga misikiti mengi ya ahlus sunna, kwa sababu misikiti ya ahlul bid'ah haijaimarishwa kule ambako ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallama kikamilifu. Misikiti alhamdulillah, ile jambo la asas ambalo ni swala, utapata watu waswali sawa sawa, lakini kuna mambo mingi ambayo yafanywa ndani ya misikiti ukaona misikiti haina mambo hayo, na hili ni kosa. Na sisi tutataja mara nyingi hapa, sote twasikia kuhusu masahaba na mambo walioyafanya katika huu ulimwengu, bali tuweza kusema kuwa kama wanavyoeleza ulama, ile asri ya masahaba kuanzia kuumbwa kwa Adam mpaka atakapokuja mwisho katika watoto wa Adam, hapata kuwa na mfano wa asri ya masahaba kabla yao wala baada yao. Hakutakuwa na mfano wa kama kile kipindi walichoishi hao watu, kiasi cha kuwa waweza kuelezewa mambo wewe, na haya pia nishawatajia wanafunzi hapa kuwa waweza kutajiwa mambo kuhusu masahaba, lau kama hayakuthubutu katika Bukhari na Muslim, utasema hizi ni asatirul awwalin, hizi ni ngano za watu wa kale, haiwezekani kuwa ni binadamu wamefanya hivi. Lakini ukweli wa mambo, binadamu wafanya mambo makubwa, lakini ukiangalia malezi yao, walilelewa ndani ya hii misikiti. Mtume sallam aliwalea ndani ya misikiti, ndio wakatoka wale ambao walioeneza Uislamu katika ulimwengu wote na wakafikisha Uislamu kule walikofikisha, kwa sababu misikiti wakati wao ilitumika namna inavyotakikana kutumika. Na ukirudi katika asr na tarehe nyuma, zile usur ambazo Waislamu walikuwa wametawala kikweli katika ulimwengu, utakuta ni zile usur ambazo ilikuwa misikiti ikitumika kisawa sawa katika kuelimisha umma. Ilivyotumika misikiti kisawa sawa kuelimisha umma, walillahi alhamdu wal minna, Uislamu kweli ulitawala ulimwengu, kwa sababu yale malengo ambayo umejengewa ule msikiti walikuwa wakiyatekeleza. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukanusha kuimarisha misikiti kwa makafiri, sababu washirikina walikuwa wakijisifu kuwa sisi tuimarisha msikiti wa Makka, yani al-Kaaba na Haram. Allah subhanahu wa ta'ala akakanusha kuwa nyinyi mnavoimarisha mwaimarisha tu yale majengo, wala sio zile ibada ambazo zatakikana zifanywe pale ndani. Na hii ni kwa aya ya kabla ya hii aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Allah akakanusha kabisa kuimarisha kwa wao kwa misikiti, kule kuimarisha ambako ni maanawi tunakokusudia hapa. Alivyokanusha, athbata fi hadhihi al-aya imarataha bilibadati lilmu'minina alladhina amanu biqulubihim wa amilu bijawarihihim. Akathibitisha hapa katika hii aya kuimarisha misikiti kwa ibada kuwa huko ni kwa waumini walioamini kwa nyoyo zao na kufanya amal kwa viungo vyao. Wadamu ala iqamati salati biarkaniha wa wajibatiha wa sunaniha wa a'tau zakata mustahiqiha, na wakadumu katika kusimamisha sala kwa nguzo zake na wajibati zake na sunna za swala, na wakatoa zaka kwa wale wanaostahiki. Wa akhlasu lillahi alkhashyata wa hiya almakhafatu walhaiba, na wakamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala hofu, wakawa hawamuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayati lilbab أن فيها وجوب إخلاص الخشية أي الخوف والهيبة التي هي أساس العبادة لله وحده. Ndani ya hii aya kuna uwajibu wa kumtakasia khashia, hofu ambao ndio msingi wa ibada, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha na yote. Ma yustafadu min al-aya: أولا وجوب إخلاص الخشية لله وحده، wajibu wa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala hofu peke yake, usiwe ni mwenye kumuogopa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hofu ya ibada. ثانيا أن الشرك لا ينفع معه عمل، ushirikina akiwa nao mwanadamu hata akafanya amali gani haimnufaishi chochote. Tizama kufaru Quraish, kwa kweli walikuwa wakiamirisha Masjid al-Haram, bali wakijisifu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala sema aj'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billah ila akhir al-aya. Kwa hivyo walikuwa wakinywesha maji mahujaji, walikuwa wakiwaamirisha msikiti wa Makka kwa kuujenga na kuutengeza na kuangalia maslahi yake, lakini kwa kuwa ni washirikina, ulaika habitat a'maluhum, hawakupata chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amal haimsaidii mja maadamu ndani yake kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ukaona da'wa ya mitume wa Allah ilikuwa zaidi ikirakiz katika tauhid na kuwakataza watu kutokamana na shirki, sababu hapa watu wakifahamu basi yaliyobakia yote yatakuwa ni sahali. Lakini ikiwa mtu haifahamu tauhid na hajui shirki na hatari yake, akatumbukia katika shirki, hata afanye ibada gani hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kabla ya kukataza dhambi yoyote nyingine, mwanzo ikiwa mtu ni mwerevu afahamu na ana hikma, ataanza kukataza nini? Kukataza ushirikina.
Sababu ndiyo mama wa kufanya amali zote njema zianguke, mama wa madhambi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sema anna shirka la yanfa'u ma'ahu amal, ushirikina mtu akiwa nao basi amali yoyote anayoifanya haimnufaishi chochote. Thalithan, anna imarata almasajid inma takunu bit-ta'ati wal-'amal as-salih la bimujarrad al-bina. Na hili ndio jambo ambalo wengi wetu hatulifahamu. Kuamirisha misikiti kupatikana kwa kufanya taa ndani ya misikiti na kufanya amali njema ndani ya misikiti, sio mujarrad kujenga lile jengo ikawa kinachofanywa pale ni ibada ya sala peke yake, ambayo ni muhimu kufanywa katika msikiti, lakini kuna na mengine mengi yatakikana yafanywe. Leo ukiingia katika baadhi ya misikiti ukaswali salatul fajr ukasema wacha mimi nikae nimtaje Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua lichomoze, ni swala raka mbili, leo nataka ajiri ya haji na umra tamma tamma tamma. Basi mkishamaliza kuswali pale, hasa misikiti ya kikhurafi, ikimalizika pale ile swala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kwa pamoja fujo hivi, kwa pamoja pamoja hivi, wakimaliza Allahumma salli sallam, wamalize. Hatupingi sisi kumswalia Mtume sallam wala kutamka kalimatu tauhid, lakini si kwa mtindo huu. Wakimaliza hapo wafanye tena adhkari zingine za kibid'a, kisha wakimaliza hapo sasa moja kwa moja taa zenda kuzimwa sasa, kisha mwambiwa kushakucha. Kwani mwajua sasa kama kumekucha? Ulivyokuwa kuswali alfajiri ulikuwa hujui kama kumekucha, lakini jamaa huambiwa kushakucha, haya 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 haya, ondokeni. Haya yapo sana, na niliwatajia kuwa juzi tulikuwa na Dar es Salaam kuswali salatu alfajr msikiti mmoja kama hii, hata mjakaa vizuri sikia haya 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 jamani, kushakucha, mafukuzwa msikitini, mtoke. Msikiti utaka kufungwa. Kisha wakiambiwa kwa nini mwafanyia, wasema mtatuibia, watu waiba. Sawa, watu waiba, si basi mbakishe mmoja we askari pale alinde, lakini misikiti ifanye kazi yake. Hii misikiti imejengwa tajwe Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, itekelezwe ibada ya sala ndani yake na ibada ya kufundishana ilmu ndani yake. Leo misikiti imekuwa maiti, kisha mtu asimame aseme kuwa misikiti imejaa. Imejaa iko wapi? Misikiti iliyojaa watu waswali, wakimaliza kuswali waenda zao. Na niliwahi kuwatajia hapa kuwa kuna baadhi ya misikiti ndiyo inaochangia uovu katika mitaa ikiwa haifanyi kazi yake. Misikiti isipofanya kazi yake ya kuwaelekeza watu katika usawa, itakuwa yachangia uovu, waliyadhu billah, badala ya kuwasaidia umma. Na misikiti ya ahlul bid'ah mara nyingi yachangia uovu kwa yale maneno yanayozungumzwa pale ndani ya kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukasimama juu ya mimbar ukazungumza sana, maadamu hayafikiani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe haribu, hautengenezi. Kwa hivyo misikiti huamirishwa na taa na kufanya amali njema, si mujarrad kujenga. Yawezekana kuwa msikiti, kwani msikiti wa Mtume sallam ulikuwa ni wa nini? Alivyojenga Mtume sallam ulikuwa ni msikiti wa udongo, udongo na nyasi. Mvua ikinyesha Mtume sallam yuwasali, bapa lake lajaa tope, alayhi salatu wassalam. Lakini walitoka mfano wa Al-Qa'qa' ibn Amr At-Tamimi radiyallahu anhu, walitoka mfano wa Abu Dujana, walitoka mfano wa Khalid ibn al-Walid, walitoka mfano wa Salama ibn al-Aqwa sabaqul khuyul. Nani aweza kuamini watu kama hao? Ndio nawaambia, ukielezwa kwa hawa watu walitoka madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utashangaa.
Na juzi ndio hapa mfano hapa. Hivi waweza kuamini wewe kuna binadamu aweza kukimbia akamshinda farasi kwa mbio? Akimbia mtu akimbia na farasi mbele yake, akimbia mpaka yuampite yule farasi, kisha yuatoa mshale hivi yuampiga na yule kwa juu ya farasi. Wallahi rabbi, Salama ibn al-Akwa alikuwa julikana kama sabaqul khuyul. Wa hadha alhadith fi al-Bukhari wa Muslim. Qala kuntu asbiqu al-khuyul, mimi nilikuwa nashinda farasi kwa mbio. Na mpaka siku moja katika safari zake Mtume sallam wakaona sungura, na ile hadithi ya kuhalalisha kula sungura. Mtume sallam akaamrisha masahaba mshike. Nani alikwenda? Mwatini Salama ibn al-Akwa. Yule hafiki kokote yule sungura, ikiwa farasi ushindi. Akakimbia akamnyakua masikio yake akamletea Mtume sallam. Watu hawa walitoka katika hii misikiti, tena msikiti umejengwa na udongo, kwa si masmiti mingi, sijui mawe mingi, ingawa hilo si jambo baya, lakini twasema kuwa ule ukweli wa kuamirisha misikiti ni kile kinachofanywa ndani ya msikiti. Mtu aweza kusikia mambo makubwa yazungumzwa ndani ya msikiti mpaka akija akiona msikiti ni huu, kumbe ni huo huo, si ukubwa wa lile jengo ama mawe makubwa yametumika pale ndani, la muhimu, je, ule msikiti watumika kama unavyotakikana kutumika au la? Ama kama ni mapambo basi hadith wala haraj. Leo tushindana sisi, msikiti huu ni bora kuliko huu, na mimi nishawasikia watu wazima wasema ule wetu umeuchomoa huu na huu umeuchomoa huu, yani mpaka ukiingia ndani ya msikiti wafikiria sitting room yako ama wafikiria bedroom yako, namna msikiti ulivyopambwa. Lakini je, ndani yake kwafanywa ibada? Ndani yake kwafanywa taa? Ndani yake watumika kama wanavyotakana? Hili ndilo suala muhimu yatakikana Waislamu wajiulize. Imamu wenu wa msikiti ikiwa hatoi darasa ndani ya msikiti, hawanufaishi umma ndani ya misikiti, hawaelimishi, ujue huyo yuwabangaiza huyo, yuko hapo yumo yumo tu. Sasa wewe jiangalie wewe, imamu wa misikiti, tumeketi tu tukitafuta makanzu mazuri mazuri, tuonekane kanzu kama uniform, sijui uko rangi ya kijeshi, sijui uko rangi ya nini, akitembea utafikiri yuko juu ya hewa hivi. Allahul musta'an, Allah yahdik. Wangapi tuona tafuta miwani nzuri kila saa shikashikapua hivi, unani hata kama vae miwani atatafuta miwani ili aonekane msomi, kumbe kweupe. Alhamdulillah, amekwenda hiyo tahfidha, amehifadhi Qur'an, alhamdulillah. Ama wengine wale wafeli bora, kama basi wewe hufai huko, wewe ndio utakuwa imamu, basi alhamdulillah, yalla amehifadhi ujuzi wa amma, ndio atawasukuma waumini ndani ya misikiti. Hakuna kuamirisha misikiti. Wa hakadha nahnu namshi ala hadha, sisi tuenda kivi. Jazallahu khairan ahla sunna, ahla sunna, Allah awajaze khairi, ndio walioimarisha misikiti inavyotakikana, hata wakichukia ahlul bid'ah, hata wakichukia ahlul bid'ah. Walillahi alhamdu wal minna wal fadlu lahu wahdahu subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, alhathu ala imarati almasajid hissiyan wa ma'nawiyan, twahimizwa kuimarisha misikiti hissiyan, kwa kuijenga vizuri ile misikiti, wa ma'nawiyan, na kutekeleza ibada na taa ndani ya msikiti. Na hakuna raha kama haya mambo mawili yakikusanyika ndani ya msikiti. Na nyinyi mnaojenga misikiti nyinyi, Allah ikiwa amekuja leo jenge msikiti, tafuta imamu katika ahli sunna umweke, sijiokotee tu mtu yoyote kamweka tosalisha msikitini, la, tafuta imam katika ahli sunna, msikiti utaimarishwa unavyotakana, na biidhnillahi taala utaona athari ya msikiti ikiwa ule msikiti utaendeshwa kama ulivyokuwa ukiendeshwa na Mtume sallam na masahaba wake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.